Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Ubaya wa tabia ya kuzoeana sana katika mahusiano. Kuzoeana baina ya wanandoa ni jambo zuri, kwa maana ya kila mmoja kumfahamu mwenzake, lakini kuzoeana huku kunaweza kuzalisha dharau, hususan kwa upande wa mwanamke, kwa kutojali usafi wake, mavazi anayovaa, chakula anachokipika, nidhamu ya nyumba na mpangilio kwa ujumla. Matatizo mengi ndani ya nyumba yanaweza kusababishwa na moja ya au baadhi ya hizo tabia ambazo huenda ikawa hazitokani na dharau bali ni kuzoeana. Kwa mfano, siku za mwanzo wa ndoa, mwanamke anajali sana usafi wa mwili wake, umaridadi wa nguo anazozivaa, usafi wa nyumba na nidhamu ya hali ya juu kwa mumewe. Pia upishi wa chakula anaozingatia na vionjo na ubunifu, mapokezi yenye bashasha na wakati mwingine hata kumkumbatia mumewe anaporudi kutoka kazini. Lakini baada ya kuzoeana, yote haya hubadilika. Mwanamke huona kuwa wote wawili wameshakuwa watu wazima sasa, na mara nyingine utakuta mwanamke huyu anashindia sare, yani kukaa na nguo moja kama uniform kuanzia asubuhi hadi anapopanda kitandani usiku. Na mambo ya aina, nguo za fashion, saluni, manukato, kujipamba na dhahabu hufanya pale anapotaka kwenda harusini, outing, na sio kufanya hivyo akiwa nyumbani. Huku ni kuzoeana, na tafsiri sahihi ni kudharau. Hivyo, ili kulinda kibarua chako cha mahusiano, yani ili kuweka mahusiano yako yanoge na yakae muda mrefu, yenye furaha, amani na mapenzi tele, ni vyema ukajifunza kila wakati kutofanya hivyo vitu vya kuzoea ambavyo vimekuwa havijengi mahusiano yako, bali yatayabomoa mahusiano yako taratibu. Mwanaume ni kama mtoto, hivyo anahitaji kuona mambo mapya na mengine aliyoyazoea. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya manleonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.